Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi awjaba siyama ala almu'minin liyakunu min almuttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu wanaitikafu, kina baba na kina mama pia, hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katuwafikisha kuwepo hapa tokea mwezi 20 na wengine wamehudhuria hapa kwa zaidi ya hapo, lakini tuna haki ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kutuafikisha kuwepo kwenye nyumba yake tukiwa ni wageni wake, tukiwa tuko kwenye makazi yaliyokuwa ni bora kuliko makazi yoyote duniani, kwa maana tuko kwenye kiwanja bora kuliko viwanja vyote vya duniani. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na maswahaba zake, ayul biqa'i khairun, hebu Mtume tuambie ni kiwanja kipi kilichokuwa ni bora zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ili suala likamshinda, akasema hata asala Jibrila, msubiri mpaka nimuulize Jibrilu alafu nitakupa jibu. Jibrilu alayhi salam alipokuja na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, akasema kwamba khairul biqa'i min biqa'i al-ardi al-masajid, viwanja bora katika viwanja vya ardhini ni misikiti. Wa sharrul biqa'i min biqa'i al-ardi al-aswaq, na kiwanja kibaya katika viwanja vya ardhini ni masokoni, sehemu ambazo hupendwa na wengi, lakini viwanja vyake ni vibaya, kwa sababu mara nyingine mtu akiingia mwanzoni hadi mwishoni, anachokifanya na anachokipata ni shari tupu. Lakini hutarajiwa kwamba mtu akiwepo msikitini basi anayopata ni kheri tupu. Watukufu wa Islam, baada ya kutambulisha hivyo kwamba sisi tuko kwenye kiwanja kilichokuwa ni bora ambacho kitakuwa ni shahidi siku ya Kiyama. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaambia maswahaba zake, tahafadhu anil ardhi, maswahaba zangu jihifadhini na hii ardhi hii, msione imetulia haisemi, kuna siku itakuja sema. Fa innaha ummukum, kwa sababu hiyo ardhi ni sawa na mama yenu. Kimaana ardhi ni sawa na mamako. Ukimfanyia mabaya mamako, we unakuwa ni aku, unakuwa ni mwasi kwake. Na katika watu watakaokaa milele motoni, mmojawapo ni aqul liwalidaihi, ni yule aliyekuwa ni mwasi kwa wazazi wake wawili. Mungu atulinde na mtihani huo. Wanakutakia kheri, wewe hutaki. Ikienda mno wanapata maradhi kwa sababu yako wewe, wanaumiza akili yao kwa sababu yako wewe, kwamba unavyoelekezwa hutaki, na ndivyo hasa, yani vya kheri hutaki.
Wewe unakuwa ni mwasi. Kwa hiyo katika watu watatu watakaokaa milele motoni, wewe ni mmoja. Sasa Mtume anasema tahafadhu anil ardhi, jihifadhini maswahaba zangu kutokana na ardhi, fa innaha ummukum, kwani hakika hiyo ardhi ni sawa na mama yenu. Kwamba ukifanya makosa juu ya ardhi, basi ardhi inakurikodi, inakurikodi pasina kuandika kwenye buku. Ndiyo siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama akawauliza maswahaba zake, Mungu anasema yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku ya Kiyama ardhi itazungumza habari zake. Atadruna ma akhbaruha, masahaba zangu mnazijua habari zake ardhi ni nini? Kama hamjui basi antashhada, ni kutoa ushahidi juu ya kila mtu kwa lile alilolifanya juu yake, akiwa ni mwanamme au akiwa ni mwanamke. Itakwenda kutoa ushahidi, kwa maana makazi haya tuliyokuwa nayo yatakuwa ni shahidi siku ya Kiyama, shahidi mwema ambaye atakwenda kutuombea mbele ya Mungu kupata msaada wa uombezi. Almuhimu, yale yote tunayokumbushwa basi tukumbuke, kwa maana nyoyo zetu zilainike. Usipolainika moyo wako kwa utaji wa Mungu, huo haulainiki isipokuwa kwa kwenda kuchomwa, uingizwe ndani ya moto wa Jahannam. Ndugu zanguni katika imani, wengi waliokuwa wako nje ya makazi haya kimtazamo wanatuona kama sisi tumeshindwa na maisha, hatuna kazi, hapa tulipo hatutafuti pesa, na wanaona pesa ni muhimu. Lakini mzungu mmoja anaitwa Ka'b al-Ahbar alisema kwamba lau anna thawaba majlisi ilmi bada, lau kama thawabu zinazopatikana mahali panaposomwa, na hapa tunasoma itikafu yetu ni ya darsa, lau zingeli onekana zile thawabu zake, yani zikadhihiri ndo hizi, lataraka kullu dhi shughlin shughlahu, kila mwenye kazi kwa muda angeliacha kazi yake kwanza akaja akashiriki makazi haya. Ndugu zanguni katika imani, tunamalizia mukhtasari wetu huu kwa kusema haya yafuatayo: Inna lillahi malaikatan sayahina, hakika Mwenyezi Mungu anao malaika watalii, wanatalii, ni wanatembea kwenye ardhi hii yote, kundi kubwa, dunia nzima lipo. Yatlubuna majalisa dhikri, wanapatafuta mahali ambapo pana utaji wa Mungu, yani anatajwa Mungu. Fa idha wajadu, na watakapopakutia ndiyo hapa, halumu, huitana kwa kusema halumu, njoni, ila bughyatikum, kunako ile haja yenu. Si nyinyi mnatafuta mahali panapotajwa Mungu mushiriki makazi hayo? Basi sisi wenzenu tumebahatika, hatukukosea. Nyinyi mliopita mbali huko mmekosea. Kwa hiyo halumu ila bughyatikum, njoni kwenye haja yenu. Kwa hiyo wakifika wanawazunguka wale walio kwenye makazi yale, wametumwa na Mungu hawa, halafu wapeleke ripoti. Kwa hiyo huwa wanasikiliza Sasa pale watu ambapo wanaondoka, yani kama hapa kuondoka kwetu haitosubirishwa mpaka siku tutakaoagana, bali pale msemaji anapotoa half time watu wafanye mengine tena, wasome Qur'ani, walete adhkari, walete istighfari. Kabla hapo ulipo hujainuka kusogea pengine, basi kuna malaika mkubwa huwa ananadi kwa kuwaambia watu wale, kad ghafara Allahu lakum, Mungu nyote kawasameheni, wabuddilat sayiatikum hasanatin, na mabaya yenu yote sasa yameshabadilishwa kuwa ni mema. Sallu ala nabi. Hili huwa linapatikana kila pale ambapo watakaa watu wakawa wanamtaja Mungu. Majalasa qaumun yadhkuruna Allaha fayaqumuna hatta yuqala lahum, hawakai watu wakawa wanamtaja Mwenyezi Mungu na wakasimama hapo walipo kuondoka, ikawa ndiyo pameisha tu, bali hata yuqala lahum, mpaka pasemwe kuambiwa wao kwamba kumu, simameni muendelee na shughuli nyingine. Kad ghafara Allahu lakum, hakika Mwenyezi Mungu nyote kawasameheni. Wabudilat sayiatikum hasanatin, na yale mabaya yenu yote yameshabadilishwa kuwa ni mema. Yanaposemwa haya, wale malaika huwa sasa na wao wanataka kuondoka kwenda mbinguni kupeleka ripoti. Wakifika huko mbinguni, Mungu huwa anawasubiri, na yeye mwenyewe akiwa anaona kilichokuwa kinafanyika kule wanakotoka. Mungu huwauliza, mmewakutaje waja wangu huko? Wale malaika husema kwamba tumewakuta wanakutaja, wanakushukuru. Wataeleza hili wanaloliona hapa. Sasa Mungu huwauliza, wa huwa a'lamu bihim, na anajua zaidi kuliko wao. Mnahisi hao waja wangu wanatamani nini mpaka wameacha shughuli zao huko kama miradi, wangelikuwa washaingiza wengine, wanataka nini? Wale malaika humjibu Mungu, ya Rabbi, hawa wanachokitaka ni pepo yako. Hapana kilichowashughulisha kikawafanya wawepo isipokuwa wanajua siku ya kufufuliwa makazi ni mawili, peponi ima motoni. Kwa hiyo hawa walilowafanya kuwepo hapa wanataraji pepo yako. Mungu huwauliza malaika akiwa yeye anajua zaidi kuliko wao, arraauha, kwani hiyo pepo ishaiona? Malaika humjibu Mungu, hawajaiona hawa, wanasikia sikia tu. Mungu huwauliza tena malaika, mnahisi vipi wangeliiona hiyo pepo ndiyo hii? Malaika humjibu Mungu, hawa wangelizidisha hamu ya kutaka waongeze muda. Kwanza Mungu huacha hapo, akawauliza suala jingine. Sasa mnahisi malaika wangu hao waliokaa huko wanaogopa nini? Hawa wanauogopa moto wako, kwa sababu wamesikia wakifufuliwa kuna pepo na moto, wakikosa moja watapata la pili. Sasa Mungu huwauliza malaika akiwa anajua zaidi kuliko wao, je, huo moto washauona? Malaika humjibu Mungu, huu moto hawajauona huu, wanasikia tu na hatari na wanauogopa, kwa sababu wamesikia kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, lau ingelikuwa ndani ya msikiti huu, lau kana fi hadha almasjidi. Mtume siku moja alisema, lau ingelikuwa ndani ya msikiti huu wa Madina mi'atu alfin au yaziduna, Mna watu 100,000 au zaidi ya hapo, halafu akaingia mtu mmoja katika watu wa motoni, fatanafasa, akarejesha pumzi, la hataraka almasjidu wa man fihi, ungeliungua msikiti na vyote vilivyomo ndani yake. Zile pumzi tu alizokuja mtu wa motoni, katoka huko akaingia akarejesha pumzi, la hataraka almasjidu wa man fihi, ungeliungua msikiti na vilivyomo. Sasa mambo kama haya wameyasikia sana kutoka kwa mtume wao. Kwa hiyo ndilo wanaloliogopa hilo, kuja kwenda kuingizwa motoni, kwa sababu faman zuhziha anin nari, na yule atakayekingwa kutokana na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faza, wallahi huyo amefaulu kweli kweli kabisa. Hiki ndicho kinachowafanya waache shughuli zao na wakae kwa ajili yako. Haya, Mungu huwauliza malaika, je, weshauona moto? Malaika humjibu Mungu, hawajauona. Mnahisi vipi? Wangeliuona wangelizidi kuukimbia, ni kuuogopa. Sasa Mungu huwaambia malaika, basi ushihidukum ya malaikati, inakushuhudizeni kwamba muwe ni mashahidi ninavyotaka kusema, enyi malaika wangu, anni kad ghafartu lahum, mimi watu hao nimeshawasamehe. Unaonaje huu msamaha ukawa umo ndani ya Ramadhani? Si matumaini yatakuwa ni makubwa zaidi jamani? Siku za kawaida Mungu akikusamehe ndio umepata kheri. Unaonaje msamaha uje ndani ya Ramadhani na ndio tunaoutafuta? Baadhi ya malaika huruka kwa kumwambia Mungu kama kwamba hajui, inna fihim fulani, mbona tunaona kuna fulani pale, yeye jaa lihajatihi, kenda kwa haja yake tu ndilo lilompeleka. Mungu huambia kwamba kwa hao aliokaa nao, hawi mbaya huyo, kwa maana hawi mbaya mwenye kukaa na watu hao, kheri tamdiriki. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tunalenga nini kupitia muhtasari huu wa fadhila za makazi ya kumtaja Mungu? Fadhilatu majalisi dhikri, fadhila za makazi ya kumtaja Mungu. Tunayasema haya kwamba kujipa moyo, kwa sababu ndilo tunaloliona mbele yetu kwamba pana haki ya kujipa moyo. Tumefahamiana eh? Makazi kama haya ni makazi ya kuthaminiwa, kwa sababu muda wote unakaa na ugeni mkubwa, nao ni malaika, na muda wote wewe unaokuwepo hapa, ukisikia kuna darasa, sogea karibu, unafunikwa na malaika mbawa zako. Kwa hiyo tunapokaa kama hapa, tujue nini tunakipata, yani tuweke matumainio gani kutoka kwa Mola wetu, mbali ya kuwa kwamba Mungu anajisifu hivi sasa, kama tulivyoeleza juzi tulipokuwa tuko kwenye mada moja, kwamba Mungu huwa anajisifu kwa sababu yetu sisi kwa malaika wake huko mbinguni. Kwa hiyo tunamalizia kwa kusema, ndugu zanguni, hakuna kitu ghali kuliko muda. Lazima tuwe na uchungu wa muda tulioupitisha kuwepo hapa na ule tulioukosa kuweko huko. Lazima tuwe na uchungu na lazima tulipie pale pote tulipopapoteza, kwamba Ramadhani tumefunga nyingi, lakini nyingi zao hatujaweza kuitakifu msikitini ndani ya siku 10, wala chini ya siku 10, labda 5 au 3. Kwa hiyo huu muda utumie vizuri.
Ukichoka la kheri hili, ingia hili. Ukichoka la kheri hili, ingia hili. Usipoteze muda. Katika vitu ghali ni muda. Tumefahamiana eh? Hata Mungu muda kauwapia, kuonyesha kwamba wakati ndio muda ni kitu ghali sana, kwa sababu ikipita saa, ikipita sekunde, dakika hizo ni za muda wa mbele, wala si ule wa nyuma. Hata kama utasema saa 3, saa 7, hizi ni za leo, za jana zishapita na zinakwenda mbele kisha mbele. Kinachotakikana tukifanye hapa, tukithirishe kusoma sana sana Qur'ani. Ikiwa inakupa shida, kithirisha sana sana kuleta adhkari. Tumeakhirisha kidogo kuzungumzia fadhila za adhkari, nazo zinahitaji vipindi vitatu, kwamba kuna mmoja katika wahadhiri tuliowachagua, yeye kachagua hii. Sasa tunaogopea kuigusa tukaja tukaharibu. Bora azungumze mwenyewe tujue kafika wapi. Kesho inshallah tunamtarajia muda kama huu atakuwa yupo yeye, kwa sababu hizi siku zishaonesha kuwa ni kidogo zilizobakia na muda kwa yale yanayohitaji sisi tuyasome hapa. Kwa hiyo muda tunaokuwepo hapa, ndugu zanguni, kama unaweza kusoma Qur'ani soma sana. Kwa nini usimalize msafu hapa? Na ungeli kuweko huko, inawezekana hata usingeliugusa. Kama tunavyokariri mara nyingi, fikra za wengi hivi sasa ziko kwenye kula tu, mambo ya kila siku. Na usije ukasema anakula siku hiyo atakula labda manna na salwa, au atakula vyakula vya peponi. Ndio ile ile nyama ya ng'ombe, na ikienda mno kwenye mapishi ya kawaida itapikwa vizuri kuliko siku ile. Na hata ukila vizuri, si ukisha unakwenda chooni tu. Haya tusiyaweke kipaumbele, tusiyape kipaumbele, kwa sababu ndio yanayotuathiri. Hao wengine ambao hapa hawajapata nafasi ya kuja, ukimuuliza akashughulishwa na sikukuu, sikukuu. Tusijiwekee mazoea haya kwamba kuvaa kwetu sikukuu hadi sikukuu, nguo zipo tele, maduka ndiyo yale yale. Kwanza tafuta salama yako ya akhira, wahi msimu. Mimi ninaamini lau kama mmoja wetu angelikuwepo mtu ambaye anampenda, awe mumewe awe mke wake, yuko Marekani anafanya kazi na pesa anazo huko, lakini kuja kwake ili waweze kuonana mume huyo au mke huyo ni mwezi mmoja kwa mwaka mzima. Bila shaka huyu mtu angelijiandaa kwelikweli, kama ni mke angelijiandaa kwa kila maandalizi kuhakikisha anampokea mumewe kwa vizuri na anakwenda vizuri na muda uliokuwepo. Na ingelikuwa kila siku moja inayoondoka yeye anaanza kupata huzuni. Lakini ni nani miongoni mwetu kwa kuondoka kwa Ramadhani kwa siku chache zilizobakia ana huzuni kwamba Ramadhani inaondoka? Sijui ni nani. Bali linsanu ala nafsihi basira. Lakini hapa mnywaji supu anahesabu siku tu, kuanzia hata siku fulani nitarudi kwenye supu ya kongoro, kwenye supu ya urojo. Yani mahesabu yetu yashakuweko kwenye kula, kuvaa, vitu ambavyo ni vya kila siku. Kwa kina mama kujipamba, yani huona jambo la maana mwenyewe ndio kishatia piko, sijui nini hina. Kuna kuja sikukuu, kuna kuja sikukuu, lakini mbele kuna kuja msiba. Hamna semaje? Sasa mbele kuna mauti, we unaona furaha tu, lakini tena inakuwa mtu hana muda wa kugusa masafu. Mwanamke kanyosha miguu tu, utafikiria yupo jela kafungwa, hana muda wa kugusa msafu tena. Kuna sikukuu, kuna sikukuu. Yaani tumefadhilisha sikukuu kiasi ambacho Hatuangalii tuko wapi, tunakwenda wapi, wala tuko kwenye kumi gani. Lakini na hata wale watoaji, ukimgusa mtu sadaka, kuna sikukuu, kuna sikukuu. Sikukuu ndo nini mbele ya kuwa muda wako unaisha? Kama kufurahi ni sunna siku ile, lakini haijaharamishwa kufurahi siku za baada ya sikukuu na kabla. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tukifadhilisha malaji kwamba mtu anatumia gharama kubwa, fikra yake iko kwenye kula na kunywa, wapi atakwenda kumwasi Mungu? Fumba Nungwi. Tumefahamiana? Atakwenda kumwasi Mungu Nungwi, Fumba, hakuna matata. Naampe pale bububu, njia iliyoshuka chini, Afuji. Hizi ndio hesabu walizokuwa nazo watu. Kila siku ikitoweka bichwa lake linakuwa hilo, karibu tutakula mchana bana, ainaisha. Tunafanya matayarisho gani? Tukihakikisha kwamba mtu anaondoka baada ya Ramadhani, hapo katikati hapo ndo watu huwa wanakufa. Sasa ili ufanye vizuri, jihesabu mmoja ya hao, mara hii ni wewe. Hata hizo keki zako hutowahi kuzila. Ukijiwekea yakini hii kwamba wewe ni msafiri halali, usiye wasiwasi, wakati wote ukiitwa bi fulani ba fulani unaitikia, wala huna kigugumizi.
Takbir.
Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tunatakikana tuwe na malengo, tukae hapa kwa malengo, iwepo tofauti kati ya huko ulikotoka na hapa ulipokuja. Soma Qur'ani sana, tunafahamiana jamani? Lete adhkari kwa wingi, soma Qur'ani sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi thawabu za kusoma Qur'ani kwa kila harfu, na akasema man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana, mwenye kusoma ile harfu moja tu ya Qur'ani ile ana kwa hiyo jema moja. Wal hasanatu biashri amthaliha, na jema moja ni kwa 10 mfano wake. Halafu akafafanua akasema, la aqulu, sisemi mimi alifu lam mim harfu, kwamba hili neno alif lam mim kwamba lote ni harfu moja, walakin alifun harfun, lakini alifu ni harfu pekee, walamun harfun, na lamu ni harfu pekee, wa mimun harfun, na mimu ni harfu pekee. Tusomeni sana Qur'ani wakati wa mchana na wakati wa usiku, ili hii Ramadhani hii Qur'ani ikawe ni kiumbe kitakachotuombea mbele ya Mungu na kikapewa mamlaka kituombee. Tunamalizia kwa kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, almahiru bil Qur'ani, mtu hodari kwa kuisoma Qur'ani, maasafarati alkirami albarara, siku ya Kiyama atakuwa pamoja na malaika watukufu. Au kwa riwaya nyingine, alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa hafidhun bihi, na yule atakayesoma Qur'ani na ameihifadhi, kwamba nahifadhi ni kitu cha wajibu kwetu sisi Waislamu. Tumefahamiana? Kwa sababu mtu ambaye hamna chochote katika mewaki katika Qur'ani, hajahifadhi chochote hata aya moja, basi ni mfano wa jumba bovu. Tumefahamiana eh? Kila alionalo analibeza. Ndio unapokuwa hujui kusoma Qur'ani, kila atakayekuona anaweza kukudharau. Sasa Mtume anasema alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa mahirun bihi, yule ambaye anasoma Qur'ani na ni hodari, hagongi gongi, naisoma kiahkami, maa safarati alkirami albarara, atakuwa huyu pamoja na malaika watukufu watenda mema. Walladhi yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shakun falahu ajrani, Na yule anayerejea rejea anagonga yule wamina wamina waminanna, pia ile kusema minan nasi hajiamini kwamba anasema sivyo, anarejea rejea, inampa ugumu. Falahu ajrani, ana ujira wa mara ngapi? Mbili. Nani hodari? Anayesoma Qur'ani kwa kugonga gonga na yule anayekwenda bila kugonga. Hebu tupimeni kiakili. Huyu mmoja atakuwa pamoja na malaika peponi, huyu mmoja anagonga gonga na ujira wa mara mbili. Nani mshindi hapa? Nyote mna kauli hiyo. Maana siku moja niliuliza mmoja akasema anavyoona yeye mwenye ujira mara mbili, yule haujatajwa ujira mara mbili ya. Hebu semeni, tumieni akili. Mtume alikuwa ni mwanafalsafa. Huyu mmoja atakuwa pamoja na malaika peponi, lakini na huyu ambaye anagonga gonga huyu inampa shida apate usahihi, ana ujira wa kuisoma. Kwanza angalieni, ana ujira wa nini? Kuisoma. Tumefahamiana, lakini ana ujira wa kupata tabu apate usahihi. Hamuoni mambo mawili haya?
Lakini yule sisi tunatafuta pepo na yule
Na huu ujira wa mara mbili, hebu semeni,
sijui kama wa pepo au nini, lakini kule uko pamoja na
ujira maana thawabu analipa mara mbili. We umekwenda uhodari, una maana, kwa maana hiyo we una ujira gani? Mara tatu, mara moja? Mara moja eh? Kwa maana hiyo kusudio kwamba sote tuisome Qur'ani, mwanzo tutapata shida mpaka tuwe mahodari, na kusudio hasa kuonyesha hawa watu wawili wote wako kwenye kheri. Hili ndio kusudio hasa. Tumefahamiana? Kwa maana hiyo hata yule mzito yule asije akaona yeye anashindwa. Wewe unapotaka kusoma Qur'ani utakuka, kama utafanya maksudi ndio utakufuru, lakini wewe utafanya makosa, lakini Mungu anakutilia right, umepata. Hata ukifika sahihi basi ushafanya makosa. Angalia mtoto mdogo, hata akiweza kusema sawa sawa, si wakishatukana sana bila kujua, lakini hayahesabiwi, alikuwa ni makosa. Na hata mtoto mdogo akipata miguu yake ya kwenda mbio na kujiweka sawa, kisha anguka anguka sana, uso pengine una alama, tumefahamiana, mpaka baadaye ikapata salama. Kwa hiyo kuonyesha kwamba Qur'ani haina hasara ya kuisoma, sawa ukawa unakwenda moja kwa moja bila kusita sita na au ukawa una sita sita. Kwa hiyo tunahimizana kuisoma Qur'ani. Siku zetu zishabakia chache, tunakwenda kwenye huzuni hivi sasa. Ijumaa ya mwisho yatima ilikuwa ni ya jana. Msimu mkuu unaondoka, na mkulima ni yule anayefuata msimu mkuu na akajizuia zuia kwa misimu midogo midogo ya mvua zile. Hata ukifika msimu mkuu wa mvua anazidi kulima. Lakini ukiona mtu mvua nyingi imenyesha kutwa nzima, ndo kapata hamu ya kwenda kuchimba shimo la mgomba au muhogo kupiga matuta, huyu si mkulima huyu. Mkulima ni yule anayekwenda na wakati wa msimu mkuu. Umepita msimu mkuu wa mvua, anategesha msimu mwingine wa mvua ndogo ndogo. Zikitoka mvua hizi anatarajia zinakuja hizi. Huyu ndiye mkulima. Kwa hiyo tujitahidi tuwe na mfano wa wale wakulima, sio yule mtu anayetamani tu kwa kuwa mvua imenyesha sana, mihogo imenawiri, yeye ndo anapanda ule mti. Hata ukistawi mvua zimekata, utarudi kule kule na itakuwa hana mavuno. Ramadhani ni kheri, ndugu zanguni. Husemwa kwamba lau taalamu ummati ma lahum fi Ramadhan, lau umma wangu ungelijua nini wanakipata ndani ya mwezi wa Ramadhani, latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadhan, lau ingelikuwa umma wangu wanajua wanakipata nini ndani ya mwezi wa Ramadhani, Wangelitamani mwaka wote mzima uwe ni nini? Uwe ni Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani inakwisha, sikitika, kwa nini hujapata hata hitima moja? Na we mwanamme huna haidhi wala nifasi, unafanya nini? Jiulize. Kwa hiyo hapa mtu asifanye mchezo kwamba we umekuja itikafu siku 10 hujamaliza msafu, masaa yote upo hapa, itakuwa ni kitu kigumu na cha kusikitisha. Lakini na wewe jiulize, huwezi kusoma sana msafu, kwa nini hujapatapo kumdhikiri Mungu mara 1000 kwa siku? Unafanya nini? Na wakati kumdhikiri Mungu mara 1000 masaa mawili hayatimu. Jiulize, kwa nini hujapata mara 5000 kumsalia Mtume toka ulipokuja hapa, unafanya nini masaa yote haya? Kwa hiyo kila mmoja ajiulize na ajilaumu, ajirekebishe. Kwa hiyo kwa muda huu tutakuwa hapa, ilikuwa tunaizuia tu hii nafasi. Darasa letu hasa liko saa baada ya alasiri huko, na tumesema ukija, ukiondoka, ukilala umekwenda na maji, kwa sababu kuna mambo mazuri mazuri yanayosababisha mtu kwenda peponi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad. Sallu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.